Taifa la Marekani ndio taifa lenye nguvu kiuchumi na kijeshi. Ndivyo walivyotuaminisha kwa kutumia vyombo vyao vya habari vilivyosambaa duniani kote. Nasema wametuaminisha kwa sababu kwa miaka 5 ya hivi karibuni Marekani ametuthibitishia yeye sio taifa lenye nguvu kiuchumi na kijeshi kwa sababu nyingi, kwa vitu vingi sana. Tuchukulie hii issue ya moto wa Los Angeles, Hollywood, ndio utajua kabisa Marekani sio nchi yenye nguvu kiuchumi kama wanavyotulazimishaga kwa kutumia vyombo vyao vya habari. Los Angeles au California, wildfire ni utamaduni wao, yaani kupata majanga ya moto wa msituni ni kitu ameshakizoea. Na hii ni kulingana na mazingira yao, yaani yale mazingira ni sehemu ina experience kipindi kirefu cha ukame na kipindi kifupi sana cha mvua. Kwa mfano, ili janga lilotokea, kabla halijatokea walikuwa wame experience kwa maelezo yao 2 decades of dryness, miongo miwili ya kutokupata mvua ya kutosha. Miongo miwili ni miaka 20. Kwa unapokuwa na kipindi kirefu cha ukame, uoto wote wa asili kawaida unakauka. Kwa hiyo cheche ndogo sana ina uwezo wa kuanzisha moto ambao huwezi kucontrol, kwa sababu eneo kubwa tayari ni kame. Ndio maana California inapenda kuexperience wildfire, wanaita wildfire. Mtu atajiuliza sasa hizi wildfire zinaanzishwaje? Mtu anaweza akawa anaendesha gari akatupa kipisi kidogo tu cha sigara, moto utakaotokea hapo ni uncontrolled, kwa sababu kumbuka hizi ni sehemu za fukweni. Kwa hiyo pia kuna pepo, kunakuwa na upepo. Kwa watu wanaoishi baharini wanaelewa, sehemu za baharini kuna upepo sana, kwa sababu eneo liko wazi. Sasa kwa nini huu moto umetengeneza janga ambalo wanasema halijawahi kutokea katika historia ya Los Angeles Hollywood? Yani they have never experienced this before kwa maelezo yao. Kwa nini? Nataka nikuhakikishie kwa 100% huu moto ulikuwa unaweza kube controlled, wangeweza kudhibiti vizuri tu, na nitakupa vithibitisho ndio utajua kwamba hakuna kitu kibaya katika maisha ya mwanadamu kama siasa. Ndio maana nawaambia siasa ni kudalalia maisha ya mwanadamu. Twende vizuri utanielewa. Huu moto ulivyoanza, meya wa Los Angeles Bi Karen Bass alipanda ndege akaenda Afrika. Yaani moto umeanza, alafu kiongozi mkuu wa Los Angeles anaondoka. Kwa nini ameondoka? Anaamini hii ni kawaida tu. Tushikilie hapo hapo. Majanga mengi yanayotokea huku kwetu Afrika huwa tunalaumiwa kwamba hatuna vifaa na hatujui, si ndio? Kwa mfano labda janga la mafuriko ya jangwani, kwamba kwa sababu hatuna vifaa hatukujua kiasi cha mvua kitakachonyesha. Sasa je, kwa hawa wenye akili, kwa sababu ndivyo mnavyoniambiaga, na wenye uchumi mkubwa, kwa sababu ndivyo mnavyoniambiaga, ambao moto umeanza alafu huyu mama anapanda ndege anaondoka. Alafu hapo hapo huyu mama wanasema kitu kama wiki 2-3 nyuma alipunguza bajeti ya idara ya moto kwa dola milioni 49. She cut the budget of fire department. Huyu Bi Karen Bass, sijui Karen Bass. Tukio la pili hilo la wenye akili, kwa sababu walikuwa washafanya vipimo vyao, wanajua kabisa moto wa msimu huu tutauweza tu, si ndio akili zao? Unganisha doti, tuendelee. Moto umeanza kupamba, yani kushika kasi, hawana zile fire hydrant wala maji ya kutosha.
Here on Lockman Lane, there are several homes burning. This is the one that firefighters were trying to put out a little while ago, but you can see right now it's just kind of out of control. Since then, firefighters have lost water pressure on the hydrant, so they can't get any more water onto this fire and the ones down the hill because of the water pressure issues.
Unajua matukio mengi ya Bongo, fire ikiitwa ikifika haina maji. Nataka nikwambie ile fire ni logo, watu wanakuibia wewe hela unayelipia hizo insurance zako. Yaani utamaduni wetu sisi huku Tanzania tumeletewa na hao hao Marekani kwa kupitia democracy. Unaweza ukasema huyu jamaa anajaribu kutuambia nini? Ninachojaribu kukuambia ni vuta picha lile tukio la COVID, corona, jinsi gani wa China walivyopambana nalo. Unganisha doti kati ya hii issue ya moto wa Hollywood, California, Hollywood huko na issue ya corona, namna gani wa China walipambana kuidhibiti. Ndio utaniambia demokrasia ni kitu kizuri. Okay, viongozi wa nchi wamezungumziaje hili swala? Joe Biden amefika kwenye tukio la moto, badala ya kuanza kutoa mrejesho kwa wananchi ni kitu gani kinaendelea, anaanza kuwatangazia wananchi eti mimi sasa hivi ni babu mkuu, nimepata kitukuu. Video hiyo hapo, kwa sababu mnaweza mkahisi kwamba nawadanganyeni. Msikilize hapo.
They got notification yesterday their home was probably burned to the ground. Today, it appears that it may be still standing, they're not sure. The good news is, I'm a great grandfather as of today. Granddaughter, 10 pound, 4 ounce baby girl, baby boy. Remember this day for a lot of wrong reasons. Anyway.
Vuta picha Mama Samia anakuja kwenye janga labda la Jangwani, Watu mafuriko, watu wamekufa, maji yamejaa kwenye nyumba za watu. Alafu anaanza kuambia Watanzania, nipongezeni sasa hivi mimi nimepata kitukuu, ni bibi mkuu. Joe Biden anapelekwa mahali ajui, akifika anauliza hapa ni wapi. Imagine rais anakuja labda kama pale Jangwani kuhutubia, alafu anafika anakuambia hivi hapa ni wapi? Ni kitu gani anachojaribu kusema? Mfumo wa kiuongozi wa Marekani ndio unaliua lile taifa. Hili jangwa lilikuwa ni controlled. Okay, rais mteule ambaye hajaapishwa amesemaje? California ni blue state. Blue state Marekani kuna yale majimbo ambayo chama fulani kinatawala. Kuna blue state na red state, alafu kuna yale majimbo mengine yanaitwa swing state. Swing state ni majimbo ambayo hayamilikiwi na chama chochote. Sasa California ni blue state, manake ni jimbo la Joe Biden, Democrat. Kwa alivyofika Trump, badala ya kuanza kupambana kutoa suluhisho la tatizo ambalo linawatafuna watu, moto unazidi kuharibu nyumba za watu, moja kwa moja anaanza kuwalaumu viongozi wa Democrat. Msikilize hapo mwenyewe kwanza.
The biggest homes, some of the most valuable homes in the world are just destroyed. I don't even know. You talk about a tax base. If those people leave, you're going to lose half your tax base of California. This is a true tragedy, and it's a mistake of the governor, and you could say the administration. They don't have any water. They didn't have water in the fire hydrants. They don't have water.
We need a solution in the problem which is killing people. Alafu unaleta mambo ya siasa. They are not enough, sijui fire hydrant, water. Ndugu, siasa ni mfumo wa kudalalia maisha ya watu. Tuue siasa, tuingize udikteta wa kina Xi Jinping. That is my idea. Kama Wachina walifanikiwa kuicontrol COVID kwa amri ambazo Xi Jinping alikuwa anatoa kipindi cha COVID, kila shughuli Xi Jinping alisimamisha, ikawa ni kujenga makarantini na mahospitali ya faster faster. Tulikuwa tunaona unakuta site ina excavator kama 20 30, yani vita picha makampuni ya ujenzi haya wa China yameunganishwa sehemu moja, yanafanya tukio moja, inakuwa kama sisimizi wanavyojenga. Kulikuwa hakuna discussion ya siasa, mmekula mmeshiba, kazi kazi. Sasa Marekani, Los Angeles, lile tukio lime be spiced by politics. Huyu akifika anamlaumu huyu, huyu akifika anamlaumu huyu, alafu niambie Marekani itaweza kushindana na Urusi? Marekani itaweza kushindana na China? Nyie mna discuss siasa au wanafanya kazi. Vuta picha, familia ambayo wakila wakishiba, baba akisema ni shambani, wote wanaenda shambani. Na familia za kidemokrasia, baba mimi naumwa siendi shambani, baba mimi sijui nina nini, na baba anaona it's okay, si uzungu mwingi. Familia ipi itaendelea? Ishu ya moto wa California ule ni uzembe kwa sababu ya siasa. Ule moto ulikuwa ni controlled, kulikuwa hamna fire hydrant, kulikuwa hamna maji, kila mtu anamtupia lawama mwenzake in politics means. Kwa hiyo Hollywood imeungua kwa uzembe. Hollywood haijaungua kwamba like moto ulikuwa ni mkubwa sana hauwezi kube controlled. Haya, tuje hawa ndo taifa lenye nguvu kiuchumi, si ndo manake? Hili ndo taifa lenye nguvu kiuchumi, si ndo manake? Kama California ina experience kipindi kirefu cha dryness, yani ukame, walishindwa kulibadilisha hili jiji likawa green city kwa kuanzisha misitu ya kutengeneza ambayo itakuwa inamwagiliwa. Like, namaanisha nini? Walishindwa kuligeuza California ikawa kama Amazon. Namaanisha nini? Gaddafi ile nchi yake ilikuwa ni jangwa, akatafuta maji ndani ya nchi yake na akayapata, akayachimba kwa gharama kubwa sana, na Libya ikawa na maji ya kutosha. Kumbuka baada ya NATO kumvamia Gaddafi, moja kwa moja walienda kwenye ule mradi wake wa maji wakauharibu. Nikupe hiyo brief kama ulikuwa hujui. Siku zote Wamarekani wako hivi, ukiwa na project kubwa yoyote ukaifanikisha pasipo kuchukua mkopo kwao, ni lazima wataiharibu, kwa sababu they believe every big project should be executed by World Bank. Ndivyo Amerika wanaamini kwamba kila project kubwa lazima ifanywe na World Bank. Kwa hiyo ule mradi wa Gaddafi wa maji ilikuwa ni kama shame kwao. Waliharibu ule mradi walivyoingia, walivyomvamia na kumuua. Bomba la kusukuma gesi kutoka Urusi mpaka Ujerumani, World Bank walikataa kufinance kwa sababu moja kwa moja ilikuwa ni kama kujenga uchumi wa Urusi, wakati Urusi ndio adui namba moja wa Marekani. Kwa hiyo Amerika alireject kufinance ule mradi. Ule mradi ulijengwa kwa gharama za nani na nani? Za Putin na Ulaya. Picha gani inayokupa hapa? Kama Marekani ni nchi yenye nguvu kiuchumi kama mnavyotuambia, na wanajua kabisa, wamesha study kwamba California ina matatizo ya ukame, walishindwa kuligeuza California kuwa green city. Kazi ya vyombo vya habari vya magharibi ni kutuprogram tuamini wao ni miungu. Tushajua. Elimika, usiwe msomi.